Nikawa naona kama kuna watu wawili wanawake, alafu bado kuna mwingine sasa watatu, yeye yuko kwenye plani ya anahitajika, sio hapa wala sio hapa, kule kwenye ulimwengu mwingine. Bwana asifiwe. Kule ambako mwingine aliona mabeberu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wamama wanahitaji kuomba sana, na sio ni wamama, lakini hawa mama hawa wako kwenye target mbaya ya kutolewa kafara. Mmoja na ilikuwa ni wote wana hali moja ya kuumwa mguu. Sasa nikawa nashangaa wote mguu mmoja tu, nikasema oh my God, hii ni nini? Anasema mguu, mguu wangu, mguu wangu, huko anaenda, mguu wangu, mguu wangu, huko anaenda. Nikasema hapa nina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sijajua kwenye ukoo wenu ni nani ameshataja jina lako. Sijajua kwenye ukoo wenu ni nani amekutaja. Sijajua ni nani amekutaja. Soma tena hapo.
Hakika Bwana.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii
bila kuwafunulia watumishi wake manabii Siri.
siri yake.
Kwa hiyo kazi ya nabii huwa ni kufunuliwa mambo ya siri. Mimi huwa ninazipata taarifa ngumu sana, zinaweza zikawa za mtu mmoja mmoja ama za watu wengi, hata za kwangu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi nilikuwa naenda Dar es Salaam, nilipata changamoto pale njiani, nafikiri nilishawahi kusema, lakini kabla ya hapo nilikuwa na taarifa za lile jambo. Nilikuwa na taarifa na ile ajali, lakini Yesu ni mwaminifu. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba kazi ya nabii mojawapo ni kuambiwa mambo ya siri, ni kujulishwa mambo ya siri, ni kujulishwa mipango ya Mungu ya siri, kujulishwa mipango ya adui ile ya siri, mambo yanayokuja. Kwa hiyo hiyo neema ikikuijia wewe, tutakwambia kile kinachokuja kuhusu maisha yako. Kwa hiyo kuna habari hiyo. Sasa sijajua hawa wawili na ni mtu mmoja. Sasa sijajua aliyekutaja kwenye ukoo wenu kwa ajili ya sacrifice. Wale mnaotoka kwenye familia za tumalimali twa kipepo, kwenye familia zenu kuna mtu ako na malimali za kipepo, unahitaji maombi, unahitaji maombi, hasa kwa wakati huu watu walishachoka kuishi maisha ya tabu, wanataka watangulize wengine ili wao wapewe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Sema huwa ni kutoa taarifa. Mlinzi kazi yake huwa ni kutoa taarifa. Sasa.
Mpango umeshakamilika, bado watatu. Yule bwana yule ameshasukumia watatu. Siku moja niliona mganga alikuwa anatoa kafara mhemba wake miaka ya nyuma sana, na nilienda pale. Kwa hiyo ninachosema nakielewa. Kwa hiyo sasa, kama wewe ndio uko kwenye huo mpango, hakikisha unakaa vizuri na Mungu. Nje na hapo, sisi tunaimba mapambio, sisi tunaimba teza rohoni. Kwa hiyo natakiwa kukaa katika mkao wa Mungu, fanya vizuri kwa Mungu. Naongea hivi hivi, nacheka pole pole, lakini mimi ninakushtua kwa ajili ya habari za kule usikojua wewe. Soma tena.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Naam, bila kuwafunulia. Hiyo tu naweza ukakaa. Na kwa sababu hapa yuko nabii mwenye kujulishwa mambo na kuyaleta, sio mara moja. Kwa ukishindwa kunielewa utanielewa. Utanielewa baadaye wakati unalia kamasi. Kuna vitu sisi huwa tunaviona kwa mbali kabla havijatokea, tunapiga kelele, kuna tatizo linakuja, kuna tatizo linakuja, kuna tatizo linakuja. Hii ndiyo kazi ya nabii, kuambia jamani, kuna gharika. Nasema we gharika wapi wewe? Tangu tumekuwa hali iko hivi hivi tu. Sasa siku ile imenyesha, ndo akili zinakaa sawa, kumbe ilikuwa inanihusu mimi. Sasa bahati mbaya, yeye aliyenipa taarifa hakuniambia kuwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini taarifa ni hizo. Kwa hiyo ni kazi sasa ya wewe kukaa vizuri na Mungu. Kukaa vizuri na Mungu. Soma tena hapo. Hii inahusu wanawake.
Hakika Bwana
Watatu ni wanaume, wawili ni wanawake. Yule watatu anayetakiwa sasa kwenye ile combination. Soma tena.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Mungu bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Unaweza ukaketi hapo. Kwa hiyo wakati upande wa giza wanaweka mipango yao, Mungu wetu huwa anajua, anasema, anaona, anasema. Na kwa sababu amenizungumzishia hapa, it means walengwa wako hapa. Ingawa sasa haikuwa imechambuliwa moja kwa moja kwamba ni huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Kule wameshakamilisha mipango kuhusu huyu hapa, huyu hapa. Lakini wale wawili mipango imeshakamilika. Kwa hiyo ni muda sasa wa kutangua. Bwana Yesu